Niwaombe wafanyabiashara wote wa Kariakoo tujiunge kwenye umoja huu. Ndicho chombo chetu kinatusemea. Mmemwona hapa, wako wenzetu wanapata tatizo kwenye kago, wako wenzetu wanapata tatizo kusafirisha mizigo, wako wenzetu wanapata tatizo labda wanasema swala la kodi. Hakuna mahala ambapo unaweza ukafanikiwa nje ya umoja wenu. Ndani ya umoja wenu ndipo mnaweza mkafanya maendeleo yenu, na hata kujua serikali imefanya nini mtafanya ndani ya umoja. Niwaombe wale wenzangu na mimi ambao hamuoni thamani ya umoja, nendeni mkajiunge, mtaiona thamani hii ya umoja. Msiende kufikiria ule mchango unaotoa kwa mwaka, fikiria thamani ya kuwa wamoja. Ninaye mwenyekiti hapa wa mtaa atatoa ushirikiano mzuri mtakapokuwa kwenye umoja. Mkuu wa wilaya atatoa ushirikiano mzuri mtakapokuwa kwenye umoja. Sasa mnao wafanyabiashara zaidi ya 20,000. Haya, mkuu wa wilaya anawezaje kuhudumia watu 20,000? Lakini mkiwa ndani ya umoja, umoja wenu viongozi wanaweza wakaenda. Leo hii mwenyekiti wenu anaweza akapenya kwenda mahala ambapo wewe mfanyabiashara mmoja huwezi. Leo hii mwenyekiti wenu amekaa na kamishna mkuu hapa. Ni rahisi mwenyekiti wenu kufikisha jambo lenu kwa kamishna mkuu kuliko wewe mmoja mmoja uende utafute miadi ya kwenda kumtafuta kamishna mkuu. Ngumu. Mnapopata changamoto kwenye kago, ni ngumu kumuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini mnaanza kwa mwenyekiti, mnapata nafasi, tunashughulikia mambo yenu. Kwa sababu unapoenda kwenye kago, mnaweza kana kwenye kago kampuni moja watu mko 500, 600. Je, 600 wote mnaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa? Lakini mwenyekiti na viongozi wachache wanaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa kamishna, wakatatua tatizo la watu walio wengi. Niwaombe na kamishna, niombe na mimi unisaidie kwenye hilo. Na kwenye hii dhamira ya kwenda kuwa na mabalozi ni jambo muhimu sana. Mnakwenda kuwa na uwakilishi mpana, na sisi kama serikali tutaunga mkono zoezi hili la namna ya kwenda kuwasimika mabalozi, namna gani balozi anapatikana. Ni vizuri pia mkawashirikisha na wenye majengo ili kuona namna nzuri ya kumjua balozi, kwa sababu wako wafanyabiashara kwenye kona mbalimbali, unawezekana hata zoezi lenyewe asilijue, akajua tu fulani amechaguliwa kuwa balozi. Na waombeni muangalie namna nzuri pia ya kuboresha namna ya upatikanaji wa mabalozi, na sisi kama serikali tutaunga mkono jitihada hizi.